Ndugu zanguni, kuna jambo kidogo naomba nichangie, lakini halitahusiana na Swapfone. Yes, litahusiana na project yetu ya Pi Direct. Kuna kitu kimoja naomba kushare na nyie, ama naomba tujaribu kukiangalia kwa engo tofauti sana na tunavyokuwa tunakitizama. Kuna kauli ambayo imekuwa ikitumiwa sana, yes, na Pi, kwamba Pi is non-conformist. Sasa kuna wakati kauli hii tunapoitafasiri vile tunavyotaka sisi, kuna wakati tutajikuta tunaacha kuchambua mradi kama mradi, tutaanza kuchukua mawazo yetu yaliyoko kichwani kwa kufikiri kwamba Pi is non-conformist. Kwa sababu gani? Mimi kwa uelewa wangu naposikia neno Pi is non-conformist, haimaanishi kwamba Pi yenyewe haifati utaratibu wake iliyojiwekea yenyewe. Si maana hilo jambo kwa mimi ninavyofahamu kwamba non-conformist haimaanishi kwamba Pi kile walichokianzisha wao basi hawawezi kukifata kwa sababu eti ni non-conformist. No. Non-conformist to me ninavyoelewa ni kwamba ni namna ilivyojipambanua kujitofautisha na njia inazopita ni tofauti na crypto ama project zingine za cryptocurrency. Ndivyo ninavyoelewa maana ya non-conformist na concept nzima ilivyotumika tunapoongelea Pi is non-conformist. Hivyo ndivyo mimi huwa naelewa kwamba inakuwa katika engo hiyo, lakini mara nyingi sana nimekuwa nikifuatilia comment nyingi za watu, si mtu, kuna grupu moja, kuna ubishani fulani hivi ulikuwa unaendelea. Sasa yule mtu bwana, baada ya kushindwa kuitetea hoja yake, mwishoni kabisa alisema bana, Pi is non-conformist, tuachie wenyewe CT ndo wanajua. No, ifike mahali to discuss kuhusiana na project kile tulichoandikiwa na core team wenyewe, tukidiscuss bila kuweka hilo neno non-conformist, kwa sababu project nzima ya Pi inajieleza. Let's say kwenye swala la ununuaji wa Pi, kila kitu nafikiri ndugu yetu Msafiri Mzirai ameweza kutuonyesha na namna gani ameweza kutusomea, kwa sababu wengi wetu ni wazembe wa kusoma hivi vitu. Sasa ameweza kutusomea kwenye terms and condition za Pi. Ukifuatilia vizuri vile namna alivyo, unajua sometime huenda wewe hujawahi kusoma, ila namna yeye anavyokuwa anaidadavua, anavyokuwa anadadavua vile vipengele, basi na wewe naye unapata muda wa kwenda kujihakikishia, yes, kumbe hivi vitu vipo. Unapata muda wa kwenda kusoma, tofauti na utakapoenda kusoma bila, yani utakapoenda tu kusoma kule bila kujua una point yako ni nini. Lakini inapokuja point kama hiyo, tayari katupointia. Kuna mtu mmoja kajitolea, katusomea na kaja akatuambia hichi kinapatikana sehemu fulani. Kwa ni rahisi wewe kwenda kukisoma kwa mara nyingine ama kujihakikishia, ukaenda kule ukasoma and then ukaja ukafanya reference ya hichi alichokiongea yeye na kile kilichoko kule, ukaona je, ni sahihi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwa kwenye kuichambua project ya Pi, mimi naona tudili tu na vile ama yale maandiko ama zile makala, iwe ni kwenye white paper, terms and condition na sehemu yoyote ile, ama kwenye dashboard, sehemu yoyote ile ambayo core team mwenyewe wanatuwekea, kuliko kufika mahala tukaacha kile wanachotuandikia wao, tukaja kwenye kisingizio cha Pi is non-conformist, kwamba Pi wenyewe walishasema, core team wenyewe walishasema kwamba Pi is non-conformist. Kwa kweli tutakuwa tunatoka kwenye njia ambayo wenyewe tayari wameshatupatia roadmap, wameshatupatia white paper and then wameshatupatia sehemu ambapo tunaweza tukapata taarifa. Sisi tumeacha hivyo vitu, tunaanza kutumia kile tunachowaza ama yale matamanio yetu tunayatumia. Mwisho wa siku tukishindwa kuyatetea hoja zetu, tunakimbia kwenye kutoa conclusion kwamba Pi is non-conformist. Kwa kweli hiyo kauli tuangalie namna ya kuitumia, na imekuwa ikitumika vibaya sana kwa watu wasiojua kutetea hoja zao. Ama ni jambo moja, Inapotokea mjadala fulani, mtu fulani kaanzisha mjadala, imekuja imeonekana mtu fulani kajibu ule mjadala, mara nyingi yule mtu kwa nini anashindwa kukiri ama kukubali? Mwisho wa siku mtu huyo yeye anatoa conclusion ya kwamba Pi is non-conformist, yani hataki kukubali direct, hataki kukubaliana na kile ambacho mtu huyo amekileta kutoka kwenye project, kutoka kwenye vitabu vya Core Team, kutoka kwenye sehemu vyanzo vya Core Team ametuletea akatuchambulia. Mtu huyo anashindwa kukubali, anasema Pi is non-conformist. Kwa kweli hii tuangalie, lakini jambo lingine niseme tu kwa wema, hebu tusikatishane tamaa. Mfano ikitokea mtu yoyote, kwa sababu mtu kama anajua tukubali. Unajua kwa kweli kwenye hii project ya Pi kuna watu wengi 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 wanaongea, kila mtu anatoa uchambuzi wake, ila sijawahi kuona kwenye wale watu wanayoongea mtu akakiri kabisa kwamba yani ikatokea kuna hoja fulani inajadiliwa, mtu fulani akakubali uwezo wa mtu mwingine. Ni kazi sana, na sijui kwa nini huwa tunashindwa kukubaliana na uhalisia. Unajua sisi tumetofautiana kwenye namna ya kuvitafasiri vitu, lakini vile vile sisi tumetofautiana kwenye usomaji. Kwa kweli mimi niseme tu kwenye project ya Pi, ndugu Msafiri, kwa kweli upo juu sana. Kwa sababu gani? Yani ni mtu ambaye unajaribu kusoma, yani kwa wote. Kuna mtu mwingine yeye atajaribu, yani yeye mfano ikitoka dashboard ndo ataenda ataipitia ile dashboard yote, ataisoma and then atawaletea update. Lakini wewe umekuwa udili na vitu ambavyo vinatokea hapo hapo, umekuwa ukichimba nyuma kabisa. Mfano kuna jambo moja kwa kweli mimi niseme ulinifurahisha. Kuna sehemu ambazo ulienda ukawa unapachimba huko kwenye terms and condition. Kwa kweli hiyo ni sehemu nyeti sana, lakini watu wengi kuja kukuta mtu anaenda kule anaanza kusoma, no, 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 wachache sana. Na hapo ndo ndiweza kuona utofauti wako na watu wengine kwamba wewe unakaa unaufuatilia mradi deep zaidi, huenda ni kwa faida yako, lakini unajaribu kushare kile unachokipata na sisi pioneer. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akubariki sana sana sana, kwa sababu ungeweza kupata maarifa hayo, lakini ungeweza kunyamaza nayo pia, na tusingejua kama kuna hicho kitu na tusingejua umuhimu wake. Tungeendelea kufanya mining tu, mwisho wa siku tukawa tunayumbishwa yumbishwa na sauti, huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi, mwisho tukakosa misimamo. Lakini wewe umeonyesha utofauti wako kwenye hiyo engo. Kwa kweli unastahili pongezi. Lakini swala lingine, kitu kingine kwa pioneer, ndugu zanguni, kama umeleta hoja, yani isitokee mahali ama namna fulani, of course sisi ni binadamu, kuna namna fulani mtu fulani anaweza kutoa hoja kwamba ukatoa hoja, mfano mtu fulani akajaribu kukujibu, usiwaze ama kujisikia kwamba ama kumwazia yule mtu kwamba anajifanya mjuaji. No, kuna hicho kinani. Mfano mzuri, kuna moja kati ya mtu fulani kwenye group moja, alikuwa sijui ni kandaziwa kitu kama hicho, alikuwa anaongelea kitu fulani. Kuna moja kati ya downloader wangu ambao ndi muinvite kwenye project ya Pi, alinifuata inbox, huyo jamaa unajua anajifanya mjuaji sana. Mwisho wa siku nikamwambia kwa nini? Akanielezea, jamaa bana, yeye kila kitu lazima aongee. Nikasema hivi wewe, yani yeye akiongea wewe unapungukiwa nini? Eti unajua kuna baadhi ya vitu, mimi mfano, si ndio? Mimi naamini hatutakiwi kununua Pi. Hiyo ni imani tayari mimi nimeshajiwekea. Kuna wakati ikitokea voice yoyote ya mtu ambaye anasema bana tununueni Pi, yani unajua hiyo voice nitaiona kama haieleweki. Kuna wakati yani sijui ni mawazo ya Ni mawazo ambayo huwa yanajengeka kutokana na ubinafsi tulionayo. Yaani kuna namna nitashindwa kuconcentrate kwenye ile voice note na kujifunza kwa kuwa tu huyo mtoaji wa voice ameanza na yani ameongelea kununua Pi, na mimi kwenye akili yangu nimeshajengewa, nimeshaaminishwa kwamba tutakiwa kununua Pi. Sasa itakapokuja tu ile voice, basi mimi nitaona yani sielewi, yani nitakaza kichwa, yani kana kwamba yani yule mtu anaongea ongea vitu ambavyo havipo. Kuna namna ambayo sitamuelewa, na wakati ya kwamba na hali ya kuwa ungeamua kukaa na kuamua kuondoa huo umimi na ubinafsi uliopo ndani yangu, basi ningeweza kuisikiliza ile voice na ukafanya reference na ukajua ni kitu gani bora cha kufanya. Let's say, ngoja nitolee mfano. Mimi mwanzoni kwenye hii project hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaniumbisha sana kama hii swala la kununua Pi, nueni. Mimi of course niliwahi kusikiliza voice ya ilikuwa ni Professor Liza, yes. Prophet Liza, yes. Baada ya kusikiliza ile voice alikuwa anasisitiza kununua Pi. Kiukweli nilimuelewa. Lakini baada ya nilimuelewa na nikanunua nikaipeleka kwenye wallet yangu sasa, lakini baada ya muda nikasikiliza voice nyingine ya mtu ambaye akisema kwamba kununua Pi ni makosa. Kiukweli alikuwa anagusia vipengele fulani hivi. Unajua niliwaza, nikawa na tafakari, nikawa nafuatilia na yule jamaa anaitwa Kosasi na kina Dismas hao. Nikawa nasema mbona hii mambo ni hatari sasa. Kama ndivyo hivi mbona tayari nimeisha nani? Unajua ndichokifanya? Nilienda nikanunua Pi zingine nikaziweka kwenye exchange. Nikasema bwana, ikitokea imefungiwa basi hizi zibaki huku huku. Yaani nilishikwa na hofu nikasema mbona kama kununua Pi nimekurupuka. Lakini baadaye tena nikaja nikasikiliza voice note nyingine kuhusiana na kutokununua Pi, kutokununua Pi ni kosa. Kiukweli ile voice note ilinivunja, nikasema hii kitu vipi? Lakini baadaye nikaja nikasikiliza voice note nyingine. Hivyo unajua kwa nini nilikuwa nasikiliza voice note za huku na za huku? Ni kwa sababu mimi nilikuwa sijachukua kichwa changu sijaamua kuamini kwenye kitu fulani. Yaani shida yetu ni imani, imani ndio huwa zinatupoteza. Sikuamua kuamini kwenye kundi la kununua ama kutokununua. Kwa hiyo ndio maana nikapata mwanya sasa mzuri wa kusikiliza hoja za pande hii na hoja za pande hii na nikawa naelewa. Sasa baada ya kusikiliza nikaweza kuzichanganua. Baada ya kuzichanganua nikapata sasa upande sahihi. Nikaona kumbe hii inawezekana. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya kama kile kitu cha zile kodi ambazo yule jamaa wa GitHub alikuwa anazinani, anatoatoa anashare na watu. Ile kitu ilinifanya nimwamini. Lakini kuna kipindi kile cha ile update ya notes ambayo ilitolewa kwa kule chini kabisa kwenye ile tangazo chini kabisa, Msafiri Mziray nafikiri alichambulia ile dashboard. Kuna sehemu ambayo aligusia hilo jambo kwamba wakiuliza, je, chanzo huria cha Pi kimeishafunguliwa? Yaani kama walikuwa wanatupa wanatuuliza. Bwana Msafiri Mziray alichambua pale vizuri sana. Baada ya kile kitu kuangalia nikasema, na namna alivyoichambua nikasema kweli hii kitu ipo, kumbe ndo hivi ilivyo. Hapo sasa ndo nikapata ahueni. Kumbe Pi bado haijafungua chanzo huria kuruhusu watu wa nani. Nikasema hapo sawa, angalau nikapata idea. Lakini kumbuka hao watu ambao walikuwa wanatuambia kwamba sisi tununue Pi wameanza mapema sana, hata kabla hizi update on RAM hajajumuishwa kwenye mifumo hajanani. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, Pi ikazidi kutufungulia na baadhi ya vitu. Lakini mimi niseme tu, to me nilipata voice nikawasikiliza, nikacompare huku na huku, hata kabla Pi haijafanya zile update ya kuongeza button sijui ya buy, tayari nilikwisha kuchagua upande. Nikasema yes, Huku kwenye kununua papo sahihi. Kwa kweli nilielewa kwa sababu niliweza kuruhusu kichwa changu kupokea vitu vya huku na huku. Sikuweza kuruhusu kichwa changu kibaki na imani ya upande mmoja, kwa sababu kingebaki na imani ya upande mmoja, huenda kuna baadhi ya makala ambazo zinaelezea, ambazo zinajaribu kutufundisha juu ya jambo fulani, ningezipuuzia kwa sababu akili yangu tayari nimeisha igandisha sehemu fulani. Kwa kweli baada ya kuna nini nilielewa upande na nikanunua zaidi, na zile zilizokuwa nimeziweka kwenye exchange nikazileta huku. Lakini baada ya muda nikaona update zinafanyika kuja upande wetu. Yaani kila update inayofanyika unaona kabisa inatufuata upande wetu, inatufuata upande wetu. Hapo nikasema yes, nipo upande sahihi. Lakini zaidi na zaidi tumezidi kuongezewa maarifa. Kuna wakati hawa watu ambao wanasema tusinunue Pi, mimi nawashukuru sana. Nashukuru sana upande kwa sababu kuna namna fulani kupitia wao tunapata masomo mazuri sana yanayotuongezea ujasiri na confidence zaidi ya kufanya kile tunachokifanya. Kwa sababu gani? Kuna issue imezuka juzi kati, lakini namna Bwana Msafiri Mziray alivyokuwa anaielezea kwamba aligusia terms and condition kule, akajaribu kuchambua namna ilivyokuwa kile kitu. Mimi nasema tusingepata makala kama ile ama tusingepata ujumbe kama ule, wala tusingehamasika na sisi kwenda kule kwenye terms and condition kupitia, kama hawa watu wasingezua hoja yao ya kusema kwamba ni kosa. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo sometime wapo negative, lakini wana faida kubwa kwetu aisee. Mimi nawachukulia kama upande sahihi. Yaani ni kwamba huenda kupitia ukosoaji wao sisi tunapata maarifa yaliyo sahihi. Yaani hicho ndo tunatakiwa tutambue. Kwa hiyo kama kuna kitu ama kuna jambo mtu analiona alilete na akosoe kwa kweli, kwa sababu ukikosoa sisi ndo tunapata maarifa. Yes, kosoa ama njoo na hoja yako, itajibiwa. Maana najua tu wataijibu, itajibiwa na mtu ambaye anaweza kudadavua haya mambo, ataingia according to white paper na vyanzo vya koti mwenyewe, and then tutashuhudia kile kilicho sahihi. Kwa hiyo mimi niseme mwisho kabisa niseme bwana, tuendelee kuwatia hawa ndugu zetu moyo aisee. Tuendelee kuwatia moyo. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana, japokuwa kuna wengine sasa wameigeuza ni kama chuki, jambo ambalo si sahihi. Ikifika mahali ambapo tukaacha kuwa na ubinafsi na umimi vichwani vyetu, kwenye vichwa vyetu, tukawa tunaruhusu sasa vichwa vyetu kupokea mawazo kutoka sehemu nyingine, basi tutaweza kujifunza vizuri zaidi na kwa makini zaidi. Of course hata darasani unapokuwa kuna mwalimu unamchukia, ni vigumu sana kuelewa somo lake. Kwa sababu gani? Wewe akili yako au msikilizi yeye tayari kichwani mwako umeshajijengea ugumu na chuki dhidi yake. Kwa hiyo hata kila anachokiongea wewe tayari utakuwa unaona kama anapotezea muda. Yaani kuna wakati unahisi kama ukielewa kile kitu yeye anachofundisha basi utampa faida. Unajua ubinafsi sometime ni kitu cha ajabu sana. Kuna wakati kinakufanya uamini wewe kitendo cha kumuelewa tu mwalimu wako basi wewe utampa faida. Kumbe no, faida ni yako. Yeye hana faida yoyote anayoipata kutoka kwako. The same to Msafiri, hana kitu chochote anachonufaika nacho kutoka kwako. Wewe ndio unanufaika naye. Kwa hiyo tukubaliane tu. Yaani hichi anachokifanya kuna wakati utafika utasema yes, jamaa alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Sasa hivi si unaiona Pi na 0.3 unachukulia ni anaimbaimba, anaongeaongea, lakini kuna wakati utafika utasema yes, kumbe jamaa alikuwa anasema jambo zuri. Leo hii wewe umejiunga sijui mwezi wa ngapi, let's say mwezi wa 8, Pi zako hujafika hata Pi 5. Leo hii unasikia maneno haya bila kuruhusu mawazo ya huku na huku yasikilize. Wewe unaegemea upande mmoja tu, bwana mimi sinunui Pi. Lakini wakati ule utakavyofika na price ya Pi ikawa high, hautaweza kuipata hiyo Pi, na hapo ndipo utasema da, kumbe yule jamaa alikuwa sahihi. Kwa hiyo kuna wakati tusiruhusu vichwa vyetu kubeba, yani kuegemea upande mmoja. Yes, Asanteni sana ndugu zangu Pioneer. Naitwa Mr.
Mr.
Dominic.
Dominic, kwanza ni kushukuru sana. Yaani umeongea kitu kikubwa sana sana ambacho community binafsi ikiwemo na mimi huwa vinatuchanganya na kututoa kwenye reli. Swala ulilozungumzia la non-conformist, I say, hili swala imekuwa likituchanganya Pioneer. Yaani hayo uliyozungumza ni kana kwamba ulikuwa unanizungumzia mimi. Unavyosema kuna magrupu, kunaendeshwa mijadala. Ni kweli unaweza ukawa kwenye grupu likaulizwa swali, lakini lile swali lilivyoulizwa na yule muulizaji amelipeleka swali kwenye grupu, alafu msafiri au pioneer mdogo akijibu, kuna watu wanaweza wakakasirika kwamba ni kwa nini ajibu yeye, kwani kila kitu anajifanya anajua. Au mimi nishaletewa kabisa, wewe umefuatwa inbox, hata mimi nishaambiwa hadi ndani ya magrupu kwamba usijifanye unajua sana kila kitu, sio cha vingine vya kunyamaza. Lakini hata ambiwa yule aliyeuliza swali kwamba sio kila kitu cha kuuliza unatakiwa unyamaze, ataambiwa yule anayejibu. Ni kweli, lakini unaweza ukaona limeulizwa swali ambalo unaona usipolitolea kile unachokielewa kinaweza kikaleta sintofahamu kwa pioneer, kwa da pioneer. Kwa unaona una jukumu, kwa sababu katika grupu unaona una jukumu hilo. Na bahati mbaya magrupu mengi niliyokuwepo na mimi ni admin. Magrupu mengi sana ninaoalikwa napewa na uadmin. Kwa hiyo unajikuta wewe ni admin, members ametuma swali, watu wanalijadili, afu unaona kabisa wanavyolijadili sivyo uhalisia, au kuna vitu vinachanganywa, kwa unaamua kuweka uelewa sawa. Sasa pale unapoweka uelewa sawa, unapotoa evidence kwamba core team wameandika hivi, core team walifanya hivi, core team walisema hivi. Sasa kwa sababu yule mtu kweli hana hoja, anakimbilia kusema kwanza core team wamesema Pi is non-conformist, mimi na wewe hakuna anayejua. Mtu anasema mimi na wewe hakuna anayejua. Wapo watu humu kwenye ile group, tupo kwenye magrupu mengine, anakwambia huu mradi haueleweki, hakuna anayeujua isipokuwa ni Dr. Nicholas. Na mimi nawakatalia, yani nishawaambia hilo swala mara nyingi. Never Give Up ni shahidi, yuko humu. Mr. Bukene ni shahidi, yuko humu. Nawaambia watu hiyo kauli hiyo mnaosema mradi wa Pi haueleweki, mradi wa Pi hakuna anaojua isipokuwa ni core team, hiyo kauli ifuteni vichwani mwenu, sio kwa sababu huu mradi una white paper, mradi una roadmap, mradi una term of service, mradi una term of use, mradi una privacy and policies, mradi una FAQ, mradi una support portal. Unasemaje mradi haueleweki, hakuna anayefahamu isipokuwa ni core team na mradi ni non-conformist? Sasa nini maana ya hivi vyote hivi ambavyo core team ameviweka? Maana yake ni nini? Ukawekewa na maandishi usome, ukawekewa na channel, ukawekewa na website, ni nini maana ya hivyo vitu? Leo hii tuseme hata ukisoma hauelewi kwa sababu Pi is non-conformist. Sasa kumbe wangeweka tu mradi watu tunachimba afu hakuna sehemu ya kusoma, hakuna sehemu ya update. Si ndio maana yake? Kwa watu tumevilisha vichwa vyetu chakula kilichooza, chakula kilichoharibika kwa kusema hakuna chakula kipya, hakuna mpishi anayefahamu kupika. Kwa hiyo tunakula vyakula ambavyo vilishapikwa huko zamani vimeoza, lakini kumbe wapishi wapo, kumbe kitchen ipo, ina kila kitu ndani, michele ipo, mafuta yapo, ngano ipo, nyanya vipo, vitunguu vipo, gesi imejaa, haihitaji kupuliziwa tena ili ijae, ipo tu imeshajaa, gesi ipo, friji tayari lina vitu ndani yake, nyama kwenye freezer ipo, samaki zipo, alafu tunasema vyakula vipo lakini hakuna mpishi, wakati yule chef tayari naye yupo jikoni. Ndugu zangu, ndugu yangu umeongea kitu muhimu sana. Watu tunajificha kwenye kichaka cha Pi is non-conformist.
Mtu unamuelewesha kitu ili akukwepe sasa, ashinde, aonekane hoja yake bado ataishikilia, atakwambia kwanza Pi is non-conformist. Kwa hayo unayoelezea wewe ndiyo yameandikwa, lakini huwezi jua je kama kwa timu hawajaandika wakimaanisha hivyo. Sasa waliandika ya nini? Kwa haya mambo kweli yapo, mijadala kwenye magrupu mbalimbali yanaendelea, na bahati mbaya mimi nipo kwenye magrupu mengi, sio tukielimishana tukibishana, maana niseme ni kubishana, mimi nabishana sana, na mwisho wa siku tunapobishana, maana sio kueleweshana, mtu ndo anafika kusema kwanza, hadi wale wafuatiliaji wenyewe wanakuambia acheni hiyo mambo kwanza, Pi is non-conformist, mnapoteza muda. Basi haina haja ya community, haina haja ya magrupu pia haya, kwa sababu Pi is non-conformist. Tutaambiana hapa, chimbeni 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 Pi, kumbe Pi is non-conformist. Hizi Pi tunazozichimba kipindi cha pre-mainnet si halali, ni Pi fake, kwa sababu sarafu yote inayochimbwa kwenye kipindi cha pre-mainnet, ile sarafu ni halali, itatumika baada ya mainnet, itatumika, si ndivyo? Sasa Pi is non-conformist haifuati zile njia za sarafu nyingine. Kwa kama haifuati njia za sarafu nyingine, hii Pi tunayochimba sasa hivi ni feki. Unaonaje hapo? Pi is non-conformist. Pia nishakuambia watu nini maana ya non-conformist. Non-conformist sio katika vipengele vyote, ni non-conformist jinsi ya mradi ulivyokuwa na malengo yake, lakini yale yaliyoandikwa huwezi ukasema ni non-conformist. Kwa hiyo umeongea kitu muhimu sana. Tujifunze kusoma, tujifunze kupitia na kuelimika kutoka kwa wengine. Ndio maana mimi kichwa changu nimekiruhusu kupokea marekebisho. Unaporekebishwa basi unatakiwa useme kweli, hapa mimi nilikosea kutoa taarifa, nili misinformation. Kwa hiyo uhalisia ni huu uliozungumza wewe. Unaweza ukawa hukukusudia kukosea, lakini ni the way ulivyoliongea ndio umelikosea, lakini kumbe moyoni hukukusudia hivyo, si ndivyo? Pia mimi nimeruhusu kukosolewa. Voice note zangu nimesharuhusu kukosolewa. Humu nyie mnanisifia tu, Mzirai au pioneer mdogo hivi, Mzirai pioneer mdogo hivi. Naruhusu, nimeruhusu kukosolewa, lakini unikosoe kwa hoja kwamba hapo ulisema hivi, lakini mbona usahihi umeandikwa 1 2 3. Nakupiga sasa. Usahihi umeandikwa 1 2 3. Tunaenda kwa, nikiona kweli hapa sipo, tunarudi mezani, tunakubaliana, si ndivyo? Sio kulishana tu maneno, kulishana fikra, kulishana nini mitazamo. Tunapeana kama ili grupu nimesema, tunapeana maarifa ambayo yanaenda kuukaribia ukweli. Hatuongee ukweli, ukweli wanao wao wenyewe. Sisi tunaenda kuongea mambo ambayo yanaukaribia ukweli, yale yaliyofanyaje, yaliyoandikwa. Ndio maana mara nyingi ninapotaka kutoa hizo makala zangu, kwa sababu katika level hapa najipandisha daraja katika level za uhamasishaji, mimi nimetoka. Mimi sio mhamasishaji, mimi ni muelimishaji. Mimi sio mhamasishaji, mimi ni muelimishaji. Mhamasishaji yeye hana haja ya kuwa na elimu ya jambo husika, ni kiasi cha kuweza tu kuongea na watu. Na ndio maana kwenye hivi vyama vya siasa kuna vijana wale wanaitwa vijana wa hamasa, wahamasishaji. Haangaliwi sijui ana elimu, hata kama hajamaliza darasa la 7, yeye tu anapewa tu maneno, anapewa muhtasari, yeye anaishi kwenye muhtasari. Atakachoongeza humo sawa, ili mradi watu wahamasike, wakielewe kitu fulani wafike. Wakishafika sasa wanaenda kukutana na waelimishaji, wanaweza wakapewa elimu au wanaweza wakapewa maono, wanaweza wakapewa uhalisia. Kwa mimi huko nyuma kulikuwepo na wahamasishaji wengi. Kwa mimi si mhamasishaji, hizo level nimetoka. Mimi ni muelimishaji. Kwa kama ni muelimishaji, natumia muda mwingi sana kufuatilia ili niwaletee kitu. Kwa unapotaka kumkosoa muelimishaji, kwanza unatakiwa wewe mwenyewe ufanye jitihada za ziada za kufuatilia na kusoma.
Kwa ndio wengi nikasema wamejikuta wameanguka pale wanapotaka kuni challenge, wanajikuta wanaanguka kwa sababu wanahisi wanaenda kumkosoa muhamasishaji. Lakini mimi si muhamasishaji, mimi natoa makala. Mtu anayetoa makala ni kwamba makala nimeenda nimefanya follow up kitu fulani, nimekifuatilia, nimekisoma, nimekiunganisha doti, nimechukua kwenye aya moja, nikachukua aya nyingine, nikachukua aya nyingine, nikachukua aya nyingine, nikakuletea kitu ambacho kina series za aya. Mfano nimekuelezea kuhusu uumbaji, nimeanza sijui Mwanzo, nikachukua kitabu cha Mwanzo, nikaja katika Kutoka, nikaja kwenye Hesabu, Malawi, Kumbukumbu la Taurati, nikafuata hiyo series, nikaja Mathayo alisema hivi, Yohana amesema hivi, Ufunuo wa Yohana ukasema hivi, na kumalizishia sasa ile series ya uumbaji na lengo la uumbaji. Kwa nimechukua aya, nimeunganisha doti, si ndivyo? Kwa hiyo unapotaka kuja na wewe huo umefuatilia mwanzo mpaka hapo, tunakaa mezani. Ndio maana jana yule Emily alisema mara kadhaa kununua Pi haifai, white paper mjasoma, white paper mjasoma, wanunua Pi katika masoko ya exchange ya haifai, ni makosa, watafungiwa. Lakini jana nikatamani nikampa nafasi, na nyie mkaribu, nikampa nafasi aelezee white paper inasemaje, atupe elimu, tusikize elimu yake, tusimcrash, tusikilize elimu yake. Huenda kweli ana jambo ikawa sisi tumefanya ile follow up tukakosea, sio tumezikosea kuzitafsiri update, tumekosea kuzitafsiri announcement, tumekosea kuzitafsiri sera za mradi. Yeye sasa skuti analo lenye uhalisia zaidi, tumsikilize. Lakini bahati mbaya hakuwepo katika hiyo wasaa. Maana yake kwamba ni nini? Maana yake ni kwamba tunaruhusu kukosolewa na kuwekwa sawa. Hatujafunga grupu kwamba sisi msimamo wetu tunanunua Pi. Kwa hiyo atakayeleta na mada ya kuto kununua tunampa remove, hatutaki kumsikiliza. Hapo tutakuwa tumejifunga wenyewe kamba, tunatembea katika zoni moja, hatutaki kuona nje wenzetu wanatembeaje. Kwa hiyo umeongea kitu bora, nimekielewa na nimekipenda kwa sababu kimenihusu mimi moja kwa moja. Yaani ulioongea ni kana kwamba ulikuwa unaniongelea mimi, hayo ninayokumbana nayo huko, ninayoambiwa huko. Yeah. Kwa hiyo Pi kweli is non-conformist, japokuwa si kwenye yale maandiko yao waliyoweka. Hili nimewakatalia sana watu wanavyosema Pi kwanza haieleweki, hakuna anayefahamu Pi isipokuwa wenye mradi. Hapana, hata wewe ukiamua unao uwezo ukafahamu mradi ulianza wapi, ulikafika wapi, ukawa hapa, tunaenda wapi, ujue Pi Browser ipo kwa sababu gani, ni kwa nini wewe upo, ni kwa nini atakuwepo na mwingine, kwa nini kuna pre-mainnet, kwa nini kuna mainnet, kwa nini kuna enclosed network, kwa nini kuna open network. Fahamu haya, ukiyafahamu haya utakuwa unaofahamu mradi. Kuna roadmap ya 2019 na kuna roadmap ya 2021. Hizi roadmap mbili soma uzielewe. Kwa nini roadmap mbili? Kwa nini kuna white paper mbili kwenye mradi mmoja? White paper ya 2019 na 2021. Kwa nini? Soma uelewe. Ukiyasoma na kuyafahamu ya haya utakuwa umeuelewa mradi. Hata wewe unaweza ukawa umeelewa nini maana ya non-conformist. Nashukuru sana ndugu Mr. Dominic